Hapa kuna mtu amepotea, anaitwa Saidi Msafi. Tena amepotea katika mazingira ya kutatanisha, haeleweki alipo. Familia yake inamhitaji, haielewi alipo. Kama jeshi la polisi, katika njia tofauti ya namna ya kuweza kumpata, tumeweza kutrack simu yake. Direction imekuja kwako. Kirafiki tu, nisikuumize zaidi ya hapo. Naomba nitajie mmiliki wa simu hii yuko wapi. Ila ukizingua piga maigeli ya shingo na changanya na kipande cha gujuru na kutia katanzuki moja ya shingo na kuondoa duniani, usije kuleta masiara.
Leo nimekuja kishari, sijaja kiheri hata kidogo, na ndio maana sura yangu unaiona tofauti na ulivyoizoea. Wewe bado binti mdogo sana na una ndoto nyingi sana katika maisha yako. Kwa haya unayoendelea kuyafanya, nitakupoteza kama sisimizi. Kwa nini unanitangazia mambo yangu hapa kijijini? Wewe mkuwa msemaji wangu, na kuonya ukome tabia unayoifanya, vinginevyo itakuwa vita baina yangu mimi na wewe.
Sikiliza. Yaani mpaka unanifanyia hivi. Mimi hata sijui kosa langu. Mimi ni mtu wa business. Hata kunikimbiza kote mchana kutwa mpaka dakika hii sijui kosa langu. Hata hili nyosha maelezo mwanangu.
Tumekimbizana, tumeumizana na bado tutaendelea kuumizana kama utaonyesha ushirikiano. Kama jeshi la polisi tunataka kufahamu mmiliki wa simu hii yuko wapi?
Ndugu yangu, mimi sio mmiliki wa hii simu. Mimi simu nimeletewa kama bondi. Kwa elfu hizi 50. Mimi maana nashangaa unanikimbizia nini? Afu mimi ni mzee wa mishemishe tu. Sio, unanielewa?
We mzee, hizi ni nyakati tofauti kabisa. Alafu mimi unavyoniona hapa, siogopi chochote kutoka kwako. Sitaweza kuvumilia unayofanya, kwa sababu umepoteza watu wengi sana katika kijiji chetu. Nakumbuka hata marehemu bibi yangu alikwambia, lakini kitu cha ajabu, hutaki kubadilika ukaa kama maisha ya sasa. Huu ni wakati mwingine. Sasa mimi nikwambie tu, siogopi vita na nipo tayari kupambana na wewe hiyo vita mpaka mshindi apatikane.
Vizuri sana, umekuwa mwali kigego, umefikia hatua mpaka unataka kutangaza vita na watu wakubwa kama sisi. Mimi nikwambie, hii vita hautaiweza.
Ni nani aliyekuwekea bondi?
Mshikaji wangu mmoja anaitwa Nairati.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika Kucha maovu yamechukua nafasi, furaha iko wapi?
Ah, sister.
Balaa zito.
Mambo vipi?
Safi vipi?
Safi za masiku.
Poa, niambie.
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala.
Lakini na shida kinoma.
Shida gani?
Yaani nimetoka huko nikasema hapa sehemu ya kwanza ni kwa bibi. Nimekuja ndugu yangu na msiba. Kwa hiyo nina shida na hela. Na shida na hela vibaya sana. Alafu natakiwa nisafiri leo leo. Yaani unavyoona jioni natakiwa niondoke niende kijijini kwetu.
Kwenye swala la hela haina shida, ila unanijuaga. Mioga sitoi hela bila business.
Ndio maana nimekuja.
Kwa hiyo uko kwa biashara zaidi.
Mimi niko vizuri. Niko kibiashara.
Mwaga madude haya.
Mimi najua hapa nikija siwezi kukosa jambo. Mzigo huu hapa.
Oh. Mzigo unawaka.
Mzigo unawaka.
Sio kama nyamunyamu.
Yaani unawaka hauna shida yoyote. Mimi nimeomba hela kwa shemeji yako, naona kanizingua, nikampokonya simu, nimemwambia mimi nipe simu hii niende. Nitajua cha kufanya, naenda kuweka bondi naondoka. Kwa hiyo nipe bwana nauli ndugu yangu.
Sasa dadangu, kwa pesa kwa haraka haraka kwa sasa hivi sina. Labda kama unaweka bondi.
Mimi sawa tu Bigi, ninachokitaka mimi tu nipate hiyo nauli niondoke ndugu yangu.
Wewe unahitaji shida.
Mimi nilikuwa na shida na 50,000. Itanitosha safari yangu kwenda na kurudi na mambo mengine yote ya kule.
Limeisha. Labda kama kuna lingine sawa.
Ndugu yangu mimi sina pa kwenda rafiki yangu.
Hapo vipi?
Umetisha sana.
Nene.
Mimi bwana sina la ziada ndugu yangu.
Kwanza haina shida, ukimaliza mambo yako mi fresh utanitokea.
Mungu akubariki sana.
Haina noma.
Haya poa.
Ukiwa na mazaga niletee tu.
Haya poa.
Haina noma.
Nairat.
Ndio.
Unaweza kunitajia marafiki wake wa karibu sana na mume wako Msafi?
Maovu yamechukua nafasi,
Ambaye namjua ni Zompa aliyekuja kutoa taarifa kituo cha polisi
Hakuna mwingine hapo?
Nailati.
Nairat. Huyo Nairat ni nani?
Kwani Nairat ni nani?
Nisikize. Nyie si mnajiita 45 chepe hivi. Amchekeshwi. Mimi nitakuchekesha mzee. Mimi nitakuchekesha.
ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha maovu.
Baba. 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 Mzee Kasisi. Baba.
Sasa dadake nimekuita kama nilivyoahidi hapo awali kuwa siku moja nitakutafuta, nikupe mustakabali mzima juu ya hili, sivyo?
Ndiyo.
Kama jeshi la polisi, hatua zetu za mwanzo tumeanza kuzifanya. Tumefanikiwa kuitrack simu na kuweza kuipata simu ambayo aliwahi kuitumia mumeo Msafi.
Simu ya mume wangu?
Na sio tu kuipata hiyo simu. Yule ambaye tumeipata simu mikononi mwake, yeye hiyo simu aliuziwa na mtu ambaye anaitwa Nairat.
Nailati. Yaani simu ya mume wangu alikuwa nayo Nailati. Afande, mbona kama unanichanganya?
Sio wewe tu kuchanganyikiwa. Hii kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati wake. Ili sasa nataka unieleweshe vizuri sana.
Nimeamua nirudishe kwa baba yako kutokana na hayo yanaendelea nyumbani kwangu, sikuhitaji tena.
Nailati ni zaidi ya ndugu yangu. Yaani ninavyokuambia family friend na familia yangu mimi hapa. Nailati la kwake la kwangu, la kwangu la kwake. Yaani unavyoniambia simu ya mume wangu imekutwa kwa Nailati, afande unazidi kunichanganya, sielewi.
Hata sisi pia tuelewi. Na ndio maana nimekuita, lengo sasa nifahamu kuna mahusiano gani kati ya Nairati na simu ambayo alikuwa akitumia mumeo ambayo amepotea leo hii kuwa nayo Nairati. Kwa nini?
Afande nielewe.
Nakusikiliza afu niambie hicho hicho.
Nailati ni zaidi ya ndugu yangu, yaani ni rafiki yangu. Ninavyokuambia ninapopata shida nyumbani, wa kwanza kumwambia ni Nailati. Sasa unavyoniambia simu ya Msafi imekutwa kwa Nailati, wallahi unanizidi kunichanganya babangu.
Okay, sawa.
Yaani si Nailati.
Calm down. Ha? Hili ni jipya na nahisi ni mwanzo mzuri kwa sababu yawezekana Nairati anafahamu vizuri hili. Labda nikuulize swali. Unapajua anapoishi Nairati?
Afande, unaniuliza napajua tena, nishakwambia rafiki yangu.
Tunaweza kufika?
Twende hata sasa hivi twende.
Taratibu. Taratibu. Relax. Relax.
Hebu ngoja kwanza nimpigie na simu umsikie. Nailati.
Huyu mtu baada ya kumminya sana na kumnyuka kisawasawa, alinipatia mawasiliano ya Nairati. Nilipiga siku kama mbili haipatikani. Na wewe unapiga hapa ni mara ya tatu hiyo. Hiyo namba jeshi ya polisi tunayo. Ni siku ya pili haipatikani. Relax. Jeshi la polisi ni kazi yetu sisi kuhakikisha hizi shida ndogo ndogo zinakwisha. Sawa. Malizia kinywaji alafu tunakwenda.
Akipandi.
Akipande.
Akipandi kabisa.
Basi twende. Twende.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki.
Sasa bwana mjomba, mimi leo naondoka, lakini sikutaka hata kuondoka. Ni kwa sababu jinsi gani mjomba wangu, yani mazingira nyumbani kwanza nayapenda, ila isipokuwa tu kwa sababu ya utafutaji wa maisha inanibidi tu niondoke. Afu kizingatia kwa kuna shemeji yako, sitoweza kutoboa nikaa hapa.
Yaani nisikilize nikwambie ndugu yangu Msafi.
Ndio.
Hapa umemaliza shughuli. Yaani hapa sina deni nawe hata kidogo bwana Msafi. Kwa sababu umeshamaliza jambo lote. Mimi bwana nashukuru ndugu yangu.
Au usijali, usijali ndugu yangu Bwimbwi. Kuhusu wewe mizingatio, yani mjomba wangu, wewe usiwaze hata siku nyingine ukiona wewe unanitafuta.
Sema naona ndugu yangu sasa hivi ngaingai ujue macheni manini. Mjini mimi si ndo maana nakwambiaga kila siku mjini hakudanganyi. Mjini usimuona jinsi wewe ulivyo.
Mjomba, usisikilize kuambiwa nalo scream mjini muda mwingine kuna danganya.
Kwa nini? Kwa nini? Ah?
Wapo watu wametokea huko vijijini lakini wako mjini wanachakaa bado. Maisha yanabadilika unajua, au sio?
Huyu ilikuwa ni kizamani yani. Enzi hizo tunasoma nini unajua mjomba udogo udogo.
Kweli.
Umeona sasa hivi unajua kwa kabisa kuna mama yako.
Kweli. Kabisa.
Au sio? Kwa mjomba mimi inanibidi tu wakati mwingine nini?
Haina.
Nisio natembelea sana huku nitafute maisha, unajua tujenge familia nyingine. Umeona? Hata wewe mwenyewe kuna wakati natakiwa una familia.
Haina.
Sio du, yani sio tu unaingia, unaenda, unarudi, unakaa tu.
Mimi.
Wewe unatoka kuna wakati una familia, afu una mfano kwa wengine pia.
Alo, hapo yani hapo sawa sana Abunuwasi. Hiyo swala la familia ni sawa sana hadithi ya Abunuwasi kota na pambingu ya saba afu yuko kitandani.
Ndoto. Ndoto yani. Ndoto. Ndoto yani za Bunuwasi.
Kabisa. Basi misa hapo umemaliza.
Wewe si safi lakini ila kukumbuka zingatia sa familia.
Haina noma. Mimi mbona mjomba yule ankoli, wala haina shida, haina shida, haina shida.
Au sio? Mimi najua ndio, nisikilize.
Haina noma. Wewe saizi si ndio unatembea unaenda kuchukua ndinga hapo, si ndio?
Ndio
Kwa hiyo sasa utapanda madaganya au zegere?
Zegere.
Zegere?
Zegere nakimbia mjomba.
Zegere chap kwa lolo.
Kama nilivyokuja nao hivi. Hii chapu.
Zegere hatari. Sasa madaganya ile lazima ukae njiani. Bali
Madaganya inabeba sana abiria, inakaa abiria nusu saa inachukua.
kweli kweli. Ile mbona zegere dakika 2 tumefika Dar es Salaam mjini.
Zegere yenyewe. Ah, we ile zegere.
Ana siri nzito kwenye moyo, hakuna wa kumwamini. Wambwade analia, anaumia mwenyewe. Wambwade analia sana, Wambwade anaumia sana, ila kutokana na mwenendo hakuna wa kuweza sikia chake kilio.